Kwa hiyo tunafanya doria mchana na usiku kwenye barabara hii, pamoja na kwamba wanyama bado wanagongwa, bado changamoto ipo. Hata hivyo, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linaendelea kufanya utaratibu ikiwezekana wa kufunga kamera katika barabara hii ili kwamba sasa mtu anapokuwa anaanza kipande cha hifadhi, anapoingia hifadhini, basi tunakuwa tunafuatilia mwendo wake mpaka anatoka hifadhini. Hata inapokuwa amefanya uhalifu ama amemgonga mnyama, inakuwa rahisi kuweza kumkamata. Kwa
Hapa ni uwanja wa ndege uliopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Mikumi. Shirika la Hifadhi ya Taifa kupitia hifadhi hii ya Mikumi imeendelea kuboresha mazingira rafiki kwa watalii, ikiwemo kutengeneza barabara pamoja na kuweka mikakati thabiti ya ulinzi ili kuhakikisha watalii wanaokuja wanalindwa. Uongozi wa hifadhi hii ya taifa ya Mikumi inasema baada ya filamu ya The Royal Tour, watalii hasa wazawa wameendelea kumiminika katika hifadhi hii ya taifa ya Mikumi, ambapo leo hii msanii mkongwe kutoka mkoani Morogoro ambaye ni balozi wa mazingira Afande Sele Selemani Msindi amefika katika hifadhi hii ya taifa ya Mikumi kuendelea kuhamasisha utalii wa ndani.
Yes, Mikumi National Park hapa au vipi? Kama unavyoona mbele yako sio? Simba dume nyamba ume porini ndo kama mfalme. Anaheshimika anapopita, anaogopeka zaidi ya vita. Kamanda wa Afrika. Watalii wanaposhuka cha kwanza wanamtafuta. Kumwona simba ndo hasa kilichowaleta. Japo hawamli nyama, hawampandi mgongoni labda iwe kwenye sinema. Lakini bila simba, bila huyu mwamba, mtalii hatoridhika na huenda asione maana hata ya kuja Afrika. Sasa Mikumi simba yupo, Big Five, ingia ndani uje uone. Twende Mikumi, twende twende. Naitwa Afande Sele Selemani Msindi, mdau wa utalii na balozi wa mazingira Tanzania. Hapa unaniona nipo getini kabisa kwenye hifadhi yetu ya wanyama ya Mikumi, kwa maana Mikumi National Park, hifadhi ambayo inapatikana mkoani Morogoro, hifadhi ambayo labda niseme ina sifa za kipekee sana. Kwanza kabisa, sifa kuu ya hifadhi ya Mikumi ni rahisi kufika au rahisi kufikika. Lakini sifa nyingine nzuri zaidi kwenye hifadhi ya Mikumi ni hifadhi ambayo unaweza kuona wanyama wote kwa wakati sahihi, kwa maana kwa mapema zaidi na kwa urahisi zaidi. Ila kama itoshi, ni hifadhi ambayo hata gharama zake kuanzia namna ya kufika hapa, hasa kwenye mikoa ya pembezoni kama mikoa yetu ya Morogoro hapa, mkoa wa Dar es Salaam ambao ni jiji letu, mikoa ya Iringa na Mbeya, ni rahisi kufika. Ila kama itoshi, pia gharama zake ndani ni nafuu, kwa maana kwamba wengi huwa wanaamini swala zima la utalii linahusiana moja kwa moja na wageni kutoka nje, labda kutokana na gharama zake, lakini ukweli ni tofauti sana. Kwa mfano hapa Mikumi, kwa Mtanzania kama mimi na wewe tunatumia shilingi 5,900 tu, unaweza kupita hapa getini ukaingia. Ila kama itoshi, nimekuambia kwamba pia gharama za kuishi ni nafuu, unaweza ukaingia kwa 5,900 ukaona kila kitu. La kama haitoshi vile vile unaweza ukalala huko ndani, kwa sababu pia kuna vyumba kama vile vya loji zetu za kule Uswahilini tunavyomalizana na wenzetu zile, kwa mwanzo akakuwa na shilingi 23,000 ukalala, na ile 2,000 iliyobaki ukanywa chai, ukawa na 25,000, maana ukalala na kula kwa shilingi 25,000. Lakini pia zipo za vyumba vya shilingi 25,000 kuendelea, kutokana na namna wewe ulivyojipanga. Ila zaidi ya yote naweza kusema ndani ya hifadhi yetu ya Mikumi ambayo ipo imezunguka majiji makubwa, faida zake sio tu kwamba uje hapa uingie kuangalia wanyama peke yake, lakini pia kwenye uhifadhi kuna vitu vingi. Kwenye uhifadhi kuna kuhifadhi mazingira yenyewe, kwa maana miti, mimea ambayo ndani yake inatuletea faida kubwa. Kwa mfano kupatikana kwa uoto wa asili ambao unatuletea mvua, mvua ambazo zinatuletea uhai, uhai ambao unatuletea maisha, maisha ambayo yanatusababisha tufanye kazi. Na of course ninapozungumzia mazingira, manake moja kwa moja nazungumzia swala zima la utalii, kwa sababu huwezi kufanya uhifadhi bila kutunza mazingira. Ndio maana nimesema faida za uhifadhi sio tu pekee kuona wanyama, lakini ile hali ya kuhifadhi mazingira ndio inasababisha mpaka hali ya hewa ya nchi yetu, tabia nchi kuepuka baadhi ya misukosuko. Kwa mfano kupitia uhifadhi ndani tunapata mvua, kwa sababu hawa watu hawalindi wanyama tu, wanalinda na misitu na maliasili zake. Tunapata mvua, kupitia hizo mvua tunapata chakula, kupitia chakula tunapata afya, tunajenga uchumi, tunajenga nchi. Kwa mimi binafsi kama balozi wa mazingira, kama mdau wa utalii, naamini swala la mazingira na utalii ni mambo mapacha. Ndio maana sioni ajabu kuona Mheshimiwa Rais ambaye ndio mdau mkubwa wa utalii mpaka afanya filamu kaingia polini, rais wa nchi kurekodi filamu kwa sababu ya utalii wetu, lakini bado yeye sisi tunamuita malkia namba moja ya mazingira. Kwanza kuona kama namna gani vitu hivi vinaendana, kwa maana hata Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba hatuwezi kufanya uhifadhi, hatuwezi Kufanya chochote kwenye hifadhi zetu kama hatuwezi kutunza mazingira. Na ndio si ajabu mimi leo niko hapa kwa eneo hilo pia kama mdau wa utalii, kama balozi wa mazingira kwa tamko la Mheshimiwa Rais. Kwa mazingira, utalii, dam dam, sio mapacha.
Kwanza kuona wanyama. Kiwanja hiki kwetu sisi kama hifadhi ya Taifa Mikumi kimekuwa cha msaada sana, kwani kimeweza kuongeza idadi ya watalii ambapo kwa mwaka jana tuliweza kupokea wageni zaidi ya 109,000, lakini kwa kipindi hiki kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa kwanza tumeweza kupokea wageni 76,000 na bado tuna miezi 5 ili kukamilisha mwaka. Kwa hiyo ni matumaini ya hifadhi kwamba kwa mwaka huu tutapokea zaidi ya wageni 123,000.
Nasema karibuni sana, tuje tufaidi hii mali asili ambayo Mwenyezi Mungu alitupa. Hivyo kwa hayo machache naomba kusema kwamba napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana Watanzania kutoka nchi nzima wakiongozwa wananchi wa mkoa wa Morogoro ambao sasa hii hifadhi iko ndani ya mkoa wao, waje basi tufaidi huu utalii wa ndani wa hizi maliasili zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, ili hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa pili ambao wote tunajua kwamba kuna ile siku yetu maarufu na maalum ya siku ya wapendanao, basi tuje tupendane ndani ya Mikumi National Park, hifadhi ambayo utakuwa una uwezo wa kuona wanyama wengi katika ndani ya muda mfupi, hifadhi ambayo inafikika kwa barabara ya rami.